Ndio wewe. Wandilikana kutunga muvea. Kutunga muvea. Oya kwa yuso wetu kutunga muvea. Wandilikana kutunga muvea. Kutunga muvea. Oya kwa yuso wetu kutunga muvea. Wandilikana kutunga muvea. Kutunga muvea.
Praise God Church. Praise God once again. Nitoka kutungia Ngai muvea na ngetela tunakethie. Nye mwalimu ni mutungia muvea nundu wa makwasi.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya papai.
Ameleta paipai.
Nashukuru Mungu juu ya kitunguu.
Ameleta kitunguu.
Nashukuru Mungu sababu ya nduma.
Ameshukuru Mungu ni kwa sababu ya nduma.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya waru.
Anashukuru Mungu ni kwa sababu ya waru. Anashukuru Mungu ni kwa sababu ya kitunguu.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya waru.
Anashukuru Mungu ni kwa sababu ya waru.
Nashukuru Mungu juu ya
Anashukuru juu ya machungwa.
Nashukuru Mungu juu ya pilipili hoho.
Anashukuru juu ya pilipili hoho.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya dengu.
Anashukuru juu ya ndengu. Anashukuru juu ya nyanya. Anashukuru juu ya kamande.
Nashukuru juu ya mahindi.
Anashukuru juu ya mahindi.
Sababu ya mahindi.
Anashukuru juu ya mahindi.
Nashukuru.
Anashukuru juu ya kamande.
Nashukuru Mungu kwa sababu.
Anashukuru juu ya ndoko. Anashukuru juu ya mbilikanya na malenge. Hilary anashukuru juu ya ndizi na apple. Mwalimu anashukuru juu ya ndogo. Gift anashukuru juu ya miwa.
Nashukuru Mungu sababu ya mahindi.
Anashukuru juu ya mahindi.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya
Anashukuru juu ya cabbage.
Nashukuru Mungu sababu ya mbaazi.
Anashukuru ni kwa sababu ya mbaazi.
Nashukuru juu ya mchele.
Anashukuru juu ya mchele.
Nashukuru juu ya mahindi.
Anashukuru juu ya mahindi.
Nashukuru juu ya njai.
Anashukuru juu ya njae. Anashukuru juu ya majani chai na mayai. Tunataka mama atubariki kama watoto wa Sunday school juu tumeleta mavuno kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Wow. Hebu kanisa simameni.
Yesu asifiwe. Unajua wananikumbusha maandiko. Hebu ongeza sauti ya microphone kidogo. Wananikumbusha maandiko inayosema ya kwamba tuende tukahubiri Injili, lakini tusibebe kitu. Hey, why can't you say amen? Na hujaleta, si useme amen kubwa. Tuliambiwa tuende tukahubiri na tusibebe kitu. Is it true? Tuliambiwa mavazi tutayapata kwa njia. Tukaambiwa nguo tutazipata mbele. I think the Spirit of God is doing something new. The Spirit of God is transforming the church. The Spirit of God is doing mighty things. Ni juzi tu nilipata nguo. I think ni sio siku kadhaa zimepita. Jana, ni jana ama ni Saturday? George ananiambia ni Saturday na hakuwa na mimi. Nikaletewa tu kiatu hapa. Kiatu worth 2000. Ni vile sijaivaa leo. Praise the Lord. Wakati utaona nimevaa, I think ni maandiko inatimia. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ombea hao watoto na uombee mwalimu wao ya kwamba wanenee tu maneno, nena tu neno. Waambie Mungu hii ni kanisa ya kesho. And the devil will do nothing about these children together with their teachers in the name of the Lord. Thank God for this revelation. Orima kaya bosi. Asante Bwana kwa ufunuo ambao unaendelea kuachilia, ni kwa sababu ya walimu wetu wa Sunday school. Ninawabarikia katika haya madhabahu ya Mahando Masoka. Ninasema ya kwamba uwabariki katika jina la Yesu. Naomba hekima na busara. Iganama ya ndobosika. Watoto wa Sunday school, inueni sauti muombe. Rima kanta, mwambie Bwana nisaidie, mimi ni mtoto wa Sunday school, ninataka baraka kutoka kwa madhabahu. Ninataka kukutumikia kwa haya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Orimasoka ribakante baseberere terararabayande. Indoboraganda mahando basoka. Mapepo yanayotoa walimu wa Sunday school kwa madhabahu yakufe yenyewe kabla niombe. Ribo shinda makota labo sika orima kae maazo kae. Watoto wa Sunday school wamebarikiwa kwa madhabahu asubuhi ya leo chini ya nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninalaani mizimu inayowafuata kutoka nyumbani, ninalaani mizimu inayowafuata kutoka shule, inayowatangulia wakitoka makota. Ninatangaza Roho wa Bwana anaenda kuwatangulia mbele na nyuma katika jina la Yesu Kristo. Inaachilia power ya Roho Mtakatifu juu ya kila mtoto mdogo, hata wale ambao hawajakuja siku ya leo na ni wa hii kanisa. Niko na neema asubuhi ya leo niwatamkie neno popote walipo. Thank you, Lord, for this revelation. This morning I bless thy holy name because I've realized that you are going to do mighty things in the mighty name of Jesus Christ. Huu ufunuo Bwana ukaende mbali. Huu ufunuo ukafungue milango. Ufunuo shagada mayando basoka. Ufunuo Bwana ukafanye mambo ya ajabu. Ufunuo ukaleta hekima juu ya hawa watoto. Vile wameleta chakula kwa madhabahu. Jehova Mungu aishaye milele, ninatangaza ya kwamba hawa watakuwa vichwa lakini sio mkia. Katika jina la Yesu Kristo, inaingiza haya maneno katika ulimwengu wa kiroho. Inatangaza watakuwa vichwa katika jina la Yesu Kristo, na hakuna nguvu ya giza itasimama tena. I render all the spirits under our feet this morning in the name of the Lord Jesus Christ, and I declare the power of the Most High God. Come again. I speak the blood of Jesus upon their lives. I speak the mark of the blood in Jesus' mighty name. Ya kwamba wakitafutwa hawataonekana, bali alama ya damu ikaonekana. Hakuna mmoja atakufa kabla ya miaka yake. Hakuna mmoja atapoteza katika jina la Yesu Kristo.
Ona nyota ya watoto, watoto wakiwa wadogo, nyota zao ninazikava na damu ya Yesu Kristo, na ninanena ulinzi. Bwana, ukawasaidie walimu, ukawapatie neema ya kutosha, ukawapatie kibali wakihudumu katika haya madhabahu, ni kwa sababu ya watoto. Wabarikiwe wakiingia na wakitoka, wabarikiwe na pesa. Mungu aishaye milele, hata mavazi, hata chochote wanahitaji. Mungu aishaye milele, you are the God our provider. Come provide to them. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Clap your hands for him. In the name of Jesus, nimewabariki watoto, walimu nimewabariki, mutaenda mbali na hii Sunday school ita grow. Praise the Lord. Hao watoto watakuja kufika hata 100 kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo barikiweni, Mungu awabariki sana. Amen. Ndeni mkae watoto.